Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkoa wa Kagera unajua kihistoria ni mkoa ambao kwa kweli ulijaliwa. Ulijaliwa kwa neema za Mwenyezi Mungu kwamba tuna rasilimali watu, tuna rasilimali za asili. Kwa hiyo mkoa wa Kagera kwa kweli sema tu kwamba labda tulikuwa tumelala, lakini ni mkoa ambao sasa hivi unaona kwamba umeamka. Kasi ni kubwa ya kuweza kutumia rasilimali tulizonazo katika kujenga uchumi wa mkoa, katika kustawisha jamii yetu, lakini pia ni katika ushirikishi. Unajua katika mpango wa maendeleo siku hizi ni ushirikishi na ushindani. Kwa hiyo sasa tunafarijika, utaweza kuongea kwamba iliyotuleta hapa, nafarijika kwamba tumempata mkuu wa mkoa Mheshimiwa Hajat Fatuma Mwassa ambaye kwa kweli ni kama ametupa amsha katika ile shirikishi kwamba wana Kagera hakuna mtu atakayetuletea maendeleo sisi wenyewe. Lakini bahati nzuri pia katika serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli mkoa wetu umeneemeka. Nyinyi mko hapo mmeona tulikokuwa na tulipo sasa hivi, miundombinu. Kwa hiyo mimi nasema Kagera ya leo kwa kweli inashamiri. Tushindwe wenyewe, fursa zipo nyingi, tushindwe wenyewe. Yaani ile tamasha mimi nasema tangu lilipoanzishwa, lilipozinduliwa mwaka jana, nimenaita amsha amsha, lakini ni tamasha ambalo kwa jina Ijuka Omuka, maana kumbuka nyumbani. Sisi kwa kweli mimi kwa kifupi Ijuka nyumbani nasema Ijuka Omuka ni kwamba nyumbani kumenoga. Nyumbani kumenoga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kweli ameweza kutukutanisha wote. Huwa tunakuja sisi kila mwaka. Mimi kila Desemba nakuja, lakini kipindi napita hapa naenda kijijini. Lakini kwa mara ya kwanza kwamba sasa tumeamshwa kwamba kuna fursa, lakini na wawekezaji. Maana katika hii Ijuka Omuka tamasha lenyewe lina mambo mengi. Moja, kama jana nyinyi mlikuwepo, mimi sikuwepo, lakini nilikuwa nafuatilia, wameanza na forum ya uwekezaji, kumobilize uwekezaji, lakini pia of course pia biashara. Sasa leo ambao naona kama ni kilele, tamasha hilo litakuwa na utamaduni. Utamaduni unajua nayo ni tunu ambayo sasa ile watu thamini. Lakini sasa mkuu wa mkoa kwa kweli ameweza kuibua, ameibua vipaji. Kwa kweli tunajivunia, na leo usiku itakuwa ndio dimba lenyewe. Kwa hiyo kwa kweli mimi nasema imetupa hamasa, imetupa mwamko, imetuamsha. Na nasema niseme ni kwamba ndasema kwamba tusio tunakuja tu kwamba kuna tamasha alafu linaisha. Mimi hiyo nataka kuiona kwamba iwe endelevu, na ndio hiyo, kama sisi wenyewe hatuwezi kulichukua maono ya mkuu wa mkoa tukatekeleza, itakuwa kila siku tunakuja ni tamasha baada ya tamasha. Sasa kwa kweli mimi niseme na nawashukuru na nyinyi wanahabari, yaani katika hilo tukio mlilipa coverage nzuri kwa kweli. Lakini niseme mimi kuteuliwa katika nafasi hiyo nimekuwa nimeiona ni heshima sana, nimeipokea kwa unyenyekevu, nimeipokea sana kwa moyo wa furaha, manake kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye rais wa Zanzibar, lakini mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar ambaye pia tunamuita Setra msarifu wa Foundation ya Mkapa Benjamin Mkapa, ameniaminia kwamba naweza kuongoza hii bodi ya wadhamini, na mnajua kwamba mheshimiwa mwenyewe Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa hiyo taasisi, kwa hiyo anaijua, lakini akasema mtafuteni Balozi Mulamula aweze kusaidia. Lakini zaidi anachotegemea kwangu ni kwamba of course hii taasisi imeendelea, iko mbali, lakini imeweza kufikia ilipo kwa kuweza kuwa na wadau, kuunganisha wadau katika kuboresha sekta ya afya. Kwa hiyo wadau wa nje na wa ndani. Kwa hiyo bahati nzuri mimi nimekuwa balozi wa miaka mingi na mtandao wangu ni mkubwa, kwa hiyo ndio amenipa hiyo kazi kwamba hakikisha kwamba una hapo tu usibweteke pale utakapo ulipowakuta taasisi, lakini kuweza kuendeleza zaidi kupitia hiyo mitandao yetu na urafiki na rafiki zetu walioko ambao ni wadhamini. Kwa hiyo alafu bodi yenyewe Sijui kama umeiona, ni bodi ya kipekee. Ni bodi ambayo moja ina usawa wa jinsia, lakini ya pili ina wataalamu wabobezi kwenye fani zao, sio kwamba majina makubwa, hapana. Wabobezi ambao katika sekta ya afya, katika sekta ya fedha, katika sekta ya ustawi wa jamii. Kwa kweli ni bodi ambayo imenipa moja changamoto kwamba na ni vijana wengine, kwa hiyo changamoto ya kwamba lazima na mimi nijiongeze, lakini imenipa faraja kwamba hii bodi kwa kweli itaweza kutupeleka mbele. Maana tuna kipindi cha miaka 4 na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema miaka 4 ni kipindi kifupi, lakini nataka nione matokeo. Kwa hiyo ni taasisi ambayo Mheshimiwa Hayati Benjamin Mkapa alipoianzisha, yeye ni kutokana na kwamba wakati ule kulikuwa na janga la ukimwi, na katika wakati akiwa rais alikuwa na sera nyingi sana za mpaka akatuletea hizo IVs za kuweza kusaidia mama na mtoto. Kwa hiyo alipotoka tu kwenye utawala akaanzisha hii taasisi ikawa na kwenye nani ya afya, lakini sasa akaona kwamba hawezi kuwa imejikita tu kwenye ukimwi. Kwa hiyo akasema lazima aipanue aweze kuendeleza rasilimali watu katika sekta ya afya, lakini pia kutengeneza miundombinu, kuhakikisha pia kwamba hizi facilities zinawafikia katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni maono yake haya, na sisi ndio tunataka kuendeleza haya, na katika kanda yetu tayari kuna miradi tayari hapa Kagera, hata labda mkoa mjafuatilia, mikoa 6 ya kanda ya Ziwa yote ina miradi hiyo, miradi ya kuendeleza nayo sema hii rasilimali watu na huduma kwa jamii, lakini pia katika matatizo kozi yalianzia ya COVID, lakini sasa kifua kikuu na ni afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo katika kanda, mikoa yote ya kanda nani tupo kama taasisi.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.